Ndugu mtazamaji, mimi ni Frateri Alex Maya wa Jimbo Kuu la Mwanza, nayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4 wa masomo ya teolojia. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2020, Jumanne katika juma la kwanza la Majilio. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10, na somo la Injili kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 21 hadi ya 24. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana. Dhamira kuu inayotuongoza katika masomo yetu siku ya leo ni unyenyekevu kama fadhila msingi kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi binadamu hatuwezi kuishi daima katika hali ile ile bila ya matazamio. Mathalan, kijana anatarajia mambo mapya tena yaliyo mema. Asiyetazamia chochote amevunjika moyo, hana hamu ya kuishi. Lakini matazamio ya binadamu yakimfikia mtu hayamridhishi moja kwa moja. Kristo tu ndiye anayeweza kutimiza hamu zote, kwa sababu amemkomboa mwanadamu kutoka unyonge wake. Kipindi cha Majilio kinatukumbusha kila mwaka matarajio ya kweli, na hivyo kinaamsha hamu ya kuishi kwa bidii ya Roho. Kipindi cha Majilio kina mambo mawili. Kinakumbusha mwana wa Mungu alivyotujulia mara ya kwanza, yaani kuzaliwa kwa mkombozi, na papo hapo kinatuandaa kumpokea atakapotujulia tena siku ya mwisho, siku ya hukumu. Somo letu la kwanza linatoa unabii juu ya mkombozi. Linaeleza vipawa bora vya mkombozi atakayekuja. Yeye atakuwa mtu wa ukoo wa Daudi, atajawa na roho ya Bwana, roho ya shauri na ufahamu, roho ya uweza na maarifa. Unabii huu unatimilika kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza, moja ya sifa ya mkombozi huyu ni kuwa roho wa Bwana atakaa juu yake. Katika somo la Injili tunamsikia Yesu akishangilia kwa Roho Mtakatifu. Furaha au kushangilia ni tunda la Roho Mtakatifu. Yeye ambaye maandiko yanamuita Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza ya 23, alishangilia katika Roho. Nasi tunaalikwa kuwa na muunganiko na Mungu ili tuwe na furaha ya kweli, kwa kuwa Roho Mtakatifu ataishi ndani yetu. Zaidi ya hayo, Kristo anatufundisha kusali kwa kusifu na kushukuru. Wengi wetu tumekuwa tukitekeleza wajibu wa kusali bila kuchoka, lakini sala zetu zimejikita katika kuomba tu. Leo Kristo anatupa mfano bayana wa kusali kwa kusifu na kushukuru, kwa kuwa kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Rejea kitabu cha Zaburi sura ya 33 aya ya kwanza. Mpendwa mtazamaji, tunapojiandaa na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu kama wa mtoto mdogo. Unyenyekevu wa aina hii ndio utakaotuwezesha kuzijua siri za ufalme wa mbinguni ambazo zimefichwa kwa walio na hekima na ufahamu. Ni kujiachia kabisa chini ya maongozi ya Mungu. Mtoto mdogo anapovuka barabara kwa mfano, kuelekea upande wa pili alipo mzazi au mlezi wake, Akigongwa na gari, si kwamba hakuwa makini, bali alikuwa na imani ya kupokelewa na mtu wa upande wa pili. Tunaalikwa kuwa na unyenyekevu wa namna hii kwa kujiachilia kwa Mungu. Je, mara zote tumekuwa wanyenyekevu hata kukubali udhaifu wetu? Tumuombe Mungu atusaidie ili wakati huu wa Majilio tuweze kuungama dhambi zetu mara kwa mara kama tunavyokumbushwa na Katekisimu. Kwa kweli, ungamo la dhambi la mara kwa mara, hasa dhambi zetu ndogo, latusaidia kuunda dhamiri yetu, kupambana dhidi ya maelekeo yetu maovu, kujiachia wenyewe kuponywa na Kristo na kuendelea katika maisha ya Roho. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1458. Ili tuweze kumjua Mungu ni lazima tupitie kwa Kristo, kwa kuwa hatuwezi kumjua Baba bila Mwana. Ili kumfahamu Kristo ni lazima kusoma na kutafakari neno la Mungu, kama anavyotukumbusha Mtakatifu Yeronimo kuwa kutokumfahamu maandiko matakatifu ni kutokumfahamu Kristo. Tuazimie Majilio ya mwaka huu kiwe ni kipindi cha kuamsha chachu ya kusoma na kutafakari neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Rejea Zaburi ya 119 aya ya 105. Lakini pia, mpendwa mtazamaji, Kristo anazungumza na wanafunzi wake kwa faragha. Tukio hili linaonesha ukaribu na urafiki uliopo baina ya Kristo na wanafunzi wake. Je, nasi tunapata muda wa faragha wa kuzungumza na walio karibu yetu? Au tumekumbwa na mtindo wa maisha ya leo kwa kuwa na mambo yetu binafsi, hata tukasahau kuwa sisi ni viumbe jamii? Mazungumzano hayawezi kuwepo bila jitihada yetu. Tunaweza kuwarekebisha wengine na hata kufahamu hali zao kwa njia ya mazungumzano na kuwasaidia. Mpendwa mtazamaji, unyenyekevu ndio silaha kubwa kwa ajili ya kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Tunajifunza fadhila hii kwa namna ya pekee kwa mama yetu Bikira Maria na kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuwa na unyenyekevu hata mauti yake. Kwa maombezi ya mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, tumwombe Mungu atujalie fadhila ya unyenyekevu na kujiandaa vyema kwa ajili ya ujio wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.